Aha. Walimwengu ana changamoto sana. Licha kijana nilimwambia achane na familia yangu, lakini hakuelewa kabisa. Anaonyesha kijana ana kiburi sana. Lakini mimi nitamuonyesha mimi ni nani. Na nitamalizia mwenyewe haya mambo.
Unaona hapa? Anapo kweli ndio Baraka. Hapo, hii ndio nyumba yake. Hapo ndio nyumbani kwake kabisa. Lakini inaonekana katika chochote sio alipo. Yeye ni dalili bwana anaonekana. Lakini usijali. Tutarudi baadaye kuja kumwangalia tena. Hakika hapa ndio anapoishi mwana Baraka. Sina imani kwamba atakuwa ataondoka. Sawa sawa.
Kitimtimu maua e, kaokote ndua ndua. Kitimtimu maua e, kaokote ndua ndua. E mama, e baba, kaokote ndua. Hawa nani? Au umenifananisha ni? Kitimtimu maua e, kaokote ndua ndua. Kitimtimu maua e, kaokote ndua ndua. E mama, e baba, kaokote ndua ndua. E mama, e baba, kaokote ndua.
Kwa hiyo Ray, vipi kuhusu mdogo wako?
Mkuu, ndio maana nimekuja hapa. Nimekuja kwa ajili ya huyu mdogo wangu. Yaani mdogo wangu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini bado hajakaa sawa. Yaani hataki kabisa. Yaani anakuwa mkali mpaka anaondoka.
Na kuhusu mume wake?
Mume wake mimi mkuu simpendi yule. Yaani mimi namchukia sana. Mimi nimefurahi ujua mdogo wangu kaa pale. Maana yule ndo alosababisha mpaka sasa mdogo wangu hakubali kabisa jambo hili ambalo tumeachwa na wazazi.
Ray, mdogo wako kuishi kwa Shani kwetu ni faida kubwa sana kama wanachama.
Faida kubwa kwa ajili gani?
Ndio. Nguvu alizokuwa nazo Shani si kwetu ni muhimu sana, na hizo nguvu mimi nilizitafuta muda mrefu sana, lakini mpaka sasa bado sijafanikiwa.
Sijaipata sara wangu ulipomchukua, kwa vile sina papara nami nikakuachia. Tantantara tantantara tanta, Mola kanivua zara kanivua, wengine kaniletea kaniletea, mie mja wa stara wa stara, kama hujanielewa nielewa, Mola amenijalia kwa mapenzi na sakata, moyo ubazi jua kanileta nasa.
Mke wangu.
Mume wangu, Mume wangu, nimekumisi sana.
Hata mpya nikumisi kwa sababu ni muda mrefu sana toka ulipoondoka nyumbani. Nikaona nikufuate mwenyewe mke wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia sana mume wangu.
Siwezi kuishi bila wewe mke wangu.
Hata mimi pia siwezi kuishi bila wewe.
Nakuona una vishavu mke wangu, vinaanza kunanipa.
Mume wangu, hata wewe ni handsome sana, yaani ulivyokuwa mzuri. Hajaniibia kweli huko nyumbani.
Hakuna, ni wewe tu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Okay, naona unaosha vyombo hapo mke wangu.
Ndiyo mume wangu, acha nikakuchukulia kiti uje ukae nimeweza kuosha hivi vyombo.
Sawa mke wangu.
Nilitumia kila njia, lakini sijaambulia kitu. Nilivyosikia kwamba Shani amemuua mdogo wako, kwangu mimi nilifurahia sana. Niliamini hii ndio njia sahihi ya kuweza kuzipata hizo nguvu, hata kwa kumshawishi ili awe pamoja na sisi, ili nguvu zake zitusaidie kwenye kundi letu. Hivyo tunatakiwa tufanye kila kinachowezekana kuhakikisha ya kwamba Shani anamrudia mdogo wako tena haraka iwezekanavyo.
Mkuu, nimekuelewa. Mimi nitajitahidi sana niweze kumshawishi na nafikiri litaenda sawa. Nitajitahidi, kama nitafanikiwa basi pia nitakujulisha.
Sasa basi, kuanzia sasa fanya kila kinachowezekana ili uweze kwenda kwa huyo shemeji yako Shani, uweze kukaa naye ili ujue mpaka sasa mpango wake ni upi, ili tujue tunaanzia wapi.
Sawa, nitajitahidi, nitaenda. Basi sawa mkuu, mimi hapa nimekuja kwa ajili.
Karibu.
Aya, asante.
Mke wangu, kipi hiki?
Ishia hapo hapo, mimi sio mke wako, umenielewa? Si kwa mimi sikutaki, kwani unakuwa unielewi wewe?
Mke wangu lakini.
Ishia hapo hapo, nimekwambia si, yani mimi sio mke wako. Yaani wewe mwanzo na mwisho kuniita mke wako, umenielewa? Hivi kwa nini unakuwa hutaki kuelewa? Sikutaki, nimekwambia sikutaki, narudia tena, sikutaki. Uelewe. Na iwe mwanzo na mwisho kukuona hapa nyumbani kwetu. Baradhuli mkubwa. Unakuwa king'ang'anizi, uelewe mwanaume wewe.
We vipi?
Mbona umetota?
Haikuhusu.
Pole.
Alafu sikiliza binti, acha kufuatana fuatana na mimi. Na ule mchezo uliocheza na ule kijana kule, nitafanya kitu kibaya.
Shani, mimi nakupenda. Shani, mimi nakupenda Shani. Shani, nakupenda.
Achana na mimi wewe. Wewe vipi lakini wewe? Achana na mimi. Karibu shemeji.
Asante Shem, za hapa.
Ah, mzuri.
Naendeleaje?
Salama tu, sijui nako nyumbani.
Ah, nashukuru.
Shemeji. Ni wewe kweli ama naota?
Ni mimi Shem.
Maana
Achana nayo bwana Shem. Sasa hivi tumekuwa tushakuwa watu wazima.
sawa. Karibu.
Asante Shem, nimekuja hapa kwa ajili ya ujio wa mdogo wangu kule nyumbani.
Naam.
Ananielezea, lakini kwa kusema ukweli mimi sielewi. Yaani bado yani anielezei vitu ambavyo naweza nikaviweka moyoni. Yaani kwa ujumla, yani mdogo wangu bado hajanielezea kitu ambacho kitaniridhisha. Nikasema hapana, acha niende huko huko kwa Shemu.
Ni kweli shemegi, kwa sababu mdogo wako hapa siku alikuwa anapika, akaingia ndani, alichukua tu uamuzi wa kuchukua begi lake na kutoka, ataka kwenda zake. Mimi nikatoka nikajaribu kumsimamisha, lakini alinifokea sana na kuniambia mimi si mumewe wala si mke wangu, na yeye akaondoka. Haikutosha, mimi nikaona nije nyumbani kule. Nilipokuja nyumbani nikamkuta yeye tu peke yake alikuwa anaosha vyombo. Basi kwa kweli yani niliumbulia kumwagiwa maji mwilini mwangu na kunifokea tena na kuniambia mimi nikome, yeye si mke wangu wala mimi si mumewe. Kwa kweli shemeji yangu iliniuma sana, mpaka sasa hivi inaniuma.
Pole Shemu, pole sana. Lakini Shemu,
Naam,
una wazo gani juu ya mke wako? Yaani wazo lako ni kuwa na mke wako au na wewe umeridhika na yeye?
kwa kweli shemeji yangu, mke wangu nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye. Napata shida hapa nyumbani. Nampenda sana mke wangu. Yaani nilipokuona hapa pia natamani wewe ndio unisaidie ili mke wangu arudi kwangu.
Sawa Shemu, mimi nitakusaidia, usijali, nitaongea naye ili mdumishe ndoa yenu.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana shemeji yangu.
Basi sawa Shemu, mimi nakuaga.
Karibu.
Ah Shemu, asante.
Ukifika nisalimie.
Hamna shida Shemu.
Hivi naota ama